Katika maisha yao.
Ahadi yangu kwa wanafunzi hawa waliofanya vizuri kwa kidato cha nne ambapo wanaendelea sasa na safari yao ya masomo ya kidato cha sita, nimewaahidi kwamba huko wanakokwenda wakija wakipata division 1 na division 2, basi mimi nitakuwa nao, kwa sababu bado itakuwa ni wanafunzi wa jimbo la Fuoni au itakuwa ni wangazi wa jimbo la Fuoni. Kwa hiyo nimeahidi nitakuwa nao na nitawazawadia, isipokuwa nitakachowazawadia sitawapa tu zawadi ambayo ile itakuwa labda itasema imejitokeza leo, kesho itaondoka. Nitawasimamia kwa sababu mimi itakuwa ni mbunge wa Fuoni bado, basi tutasimamia katika kupata juhudi zao za mbele, ikiwa masomo, ikiwa mambo mengine, lakini nitakuwa nao bega kwa bega na wao watajua sasa kama safari hii Fuoni tumepata mbunge.
Ni mgeni rasmi, lakini wakati huo pia ni mwanafunzi ambaye ulipita katika skuli hii. Nini ambacho unajivunia?
Kwa kweli mimi hapa nimejivunia fahari kubwa sana leo kwamba nimeanza vizuri katika kazi zangu, kwa sababu mimi nimerudi jana kutoka bungeni, lakini leo hii skuli ya Fuoni wameweza kunikaribisha kwa mahafali hii ambayo skuli hii ndio skuli mimi nilojifunza kuanzia darasa la kwanza mpaka nikafikia kwenda zangu mbele mjini skuli ya Tumekuja. Lakini hapa leo nimekuja, nimeona fahari kwanza mimi skuli hii niliyosoma na leo hii nimekuwa mgeni rasmi kwa mahafali ambayo mimi itakuwa ndo mara yangu ya kwanza kuanza kazi baada ya kurudi bungeni kuja katika skuli hii ya Fuoni ambayo niliyosoma. Lakini pia nimeahidi hapa kwamba elimu ya juu iko inasimamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Skuli hii ni mimi niliyosema, ambayo mimi ni mbunge wa mwanzo ambaye niliotoka katika jimbo la Fuoni, ni mzawa wa Fuoni. Kwa hiyo skuli hii ni ya zamani sana. Kwa hiyo na mimi hili nimelichukua kulipeleka katika serikali kuu ili waweze kuitizama skuli hii kwa uono wake na upana wake zaidi.
Changamoto nyingi zimeainishwa ukiwa kiunganishi kikubwa kati ya wananchi pamoja na serikali. Nini ambacho unakiahidi?
Nimewaahidi maendeleo katika jimbo la Fuoni, nimeahidi maendeleo. Tunaondoa zote changamoto kwa kadri ya uwezekano Mwenyezi Mungu atakapotuwezesha. Changamoto nyingi naahidi kuzitatua, ambapo kuna mambo mengi, ambapo mengine yanaweza kutumiwa kwa mfuko wa jimbo, mengine nitaweza kuyadhamini mimi mwenyewe kama mbunge, lakini mengine yatadhaminiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Nakusudia kwamba tutazipeleka mbele katika serikali kuu na wao wataamua changamoto hizi wazi.
Changamoto za kiskuli je?
Changamoto za kiskuli zile ambazo tunazoweza kuzikabili sisi wenyewe, tutakaa nao na walimu, basi tutaweza kuzitatua inshallah, ili wanafunzi waweze kusoma kwa bidii na wawe na mazingira mazuri. Ndio maana nikasema kutokana na skuli nilivyoiona, basi nimelichukua hili katika kulipeleka katika vyombo vya juu vya serikali ili wanafunzi waweze kujisomea kwa utulivu.